Hello, karibu katika mwendelezo wa kipindi chako pendwa cha WikiElimu. Utakuwa nami Moh'd_Slimu, tutazungumzia kuhusiana na saratani ya matiti. Kwa leo tutazungumzia maana saratani ya matiti, visababishi vyake, dalili za awali na namna ya kupunguza hatari ya kuugua saratani pamoja na matibabu. Saratani ya matiti kwa kitaalamu kama breast cancer ni aina ya saratani ambayo inatokea kwenye tishu za matiti. Aina zote za saratani hutokea wakati kuna mabadiliko ya vinasaba, yani mutations, ambayo hudhibiti ukuaji wa seli. Lakini mabadiliko haya ya vinasaba yanazifanya seli hai kujigawanya na kuongezeka katika utaratibu usiofaa na usioweza kudhibitiwa. Saratani ya matiti inatokea kwenye seli au tishu za matiti, hususan kwenye matezi, yani glands. Kwa jina la kitaalamu tunaziita lobules. Pia zinaweza kutokea kwenye mirija inayochukua maziwa kutoka kwenye matezi ya maziwa kupeleka kwenye chuchu, yani ducts. Bila ya kusahau tishu za matiti zenye mafuta au kwenye tishu zingine. Seli za saratani zinaweza kusambaa kwenye titi na kuvamia seli zingine zisizoathirika kutoka kwa zile seli ambazo zimeathirika. Pia zinaweza kusambaa na kuvamia matezi yaliyopo kwenye makwapa. Kwa kitaalamu tunaita lymph nodes. Matezi haya ni njia ya awali inayosaidia kusafirisha seli hizo za kansa kwenda maeneo mengine ya mwili. Sasa tuangalie visababishi ambavyo vinaweza kupelekea saratani ya matiti. Kwanza tujue kwamba visababishi hivi vinaongeza uwezekano wa mwanamke kupata saratani ya matiti. Ukweli ni kwamba wanawake wengi wanaopata saratani ya matiti huwa hakuna sababu maalum zinazoeleweka zilizopelekea wao kupata huu ugonjwa. Lakini mambo yafuatayo yanaongeza hatari ya kupata saratani ya matiti. Sababu ya kwanza ni kuwa mwanamke. Wanawake ndio wenye uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa huu kuliko wanaume. Pili, historia ya tatizo lolote la titi. Kama una historia ya kufanyia upasuaji wowote wa titi kama vile breast biopsy, inaweza kuongeza hatari zaidi ya kupata saratani ya matiti. Sababu ya tatu, historia ya kupata saratani ya matiti. Kama umeshawahi kupata saratani hii kwenye titi moja, basi kuna uwezekano mkubwa wa titi lingine kupata saratani pia. Sababu ya nne, historia ya familia ya kupata ugonjwa huu. Kama wanafamilia kama vile mama yako, dada zako na kadhalika wameshawahi kupata huu ugonjwa hususan katika umri mdogo, basi kuna uwezekano mkubwa wa wewe kupata ugonjwa huo. Lakini hii sio sheria. Wanawake wengi wanaogundulikana na ugonjwa huu wanakuwa hawana historia yoyote ya wanafamilia wao kuwa na saratani hii. Sababu ya tano ni vinasaba. Kwa kitaalamu inajulikana kama genetic makeup. Vinasaba vilivyoharibiwa na vinavyoweza kusababisha saratani hii vinaweza kurithiwa kutoka kwa wazazi kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo kama umerithi vinasaba hivi, uwezekano wa kupata saratani unaongezeka. Sababu ya sita ni kuwa katika mazingira yenye mionzi. Kama ulishawahi kupata matibabu ya mionzi kwenye kifua chako wakati ukiwa mdogo au baada ya kubalehe, inaongeza hatari ya wewe kupata ugonjwa huu. Sababu ya saba ni unene kupita kiasi. Unene kupita kiasi unaongeza uwezekano wa wewe kupata ugonjwa huu. Sababu ya nane ni kuanza kupata hedhi wakati wa umri mdogo. Kupata hedhi wakati wa umri mdogo chini ya miaka 12 huongeza hatari ya msichana kupata ugonjwa huu. Sababu ya tisa ni kuchelewa kufika ukomo wa hedhi. Mwanamke anapochelewa kupata ukomo wa hedhi, hasa damu yake ikikata akiwa na miaka 55 au zaidi, basi hatari ya kupata saratani inaongezeka zaidi. Sababu ya 10 ni kupata mtoto wa kwanza wakati wa umri mkubwa, yaani kuchelewa kuzaa. Mwanamke anayepata mtoto wa kwanza baada ya miaka 30 anaongeza uwezekano wa yeye kupata saratani ya matiti. Pia kunywa pombe kupita kiasi unaweza kuongeza hatari ya mwanamke kupata saratani hii. Tuangalie dalili za ugonjwa huu. Katika hatua za awali za saratani ya matiti huwezi kuona dalili yoyote. Hii ina maana kwamba vivimbe vya saratani vilivyopo kwenye matiti huwa ni vidogo sana Na huwezi kuvigundua kwa kuminya titi. Ikiwa utahisi uvimbe ambavyo ni vigumu vigumu kukuminya titi, huenda ikawa moja ya dalili za ugonjwa huu. Ingawaje sio mara zote kwamba vivimbe huashiria ugonjwa huu. Ugonjwa huu huwa una hatua zake. Dalili za ugonjwa huu hutegemea aina mahsusi ya vinasaba vyake. Mara nyingi dalili hizi hufanana, lakini baadhi huwa tofauti. Zifuatazo ni dalili za ugonjwa huu ambazo huwakumba wanawake wengi. Dalili ya kwanza, kuwa na vivimbe au vitu vigumu vigumu kwenye titi ambavyo havikuwahi kutokea hapo kabla. Vivimbe hivi mwanamke atavihisi kwa kuminya titi lake. Dalili ya pili ni maumivu ya matiti, japokuwa sio maumivu yote ya matiti huashiria saratani hii. Dalili ya tatu ni kuwa na vieneo vyenye rangi nyekundu kwenye titi kuzidi eneo lolote la titi. Dalili ya nne ni kuvimba titi zima au sehemu yoyote ya titi. Dalili ya tano ni kutokwa na majimaji kwenye titi yaliyo tofauti na muonekano wa maziwa. Dalili ya sita ni kutokwa na damu kwenye chuchu. Dalili ya saba ni kubanduka kwa ngozi ya titi au kwenye chuchu. Pia kunaweza kukawa na mipasuko kwenye ngozi ya titi au kwenye chuchu. Dalili ya nane ni kuona mabadiliko ya ghafla ya muonekano au ukubwa wa titi. Dalili ya tisa ni kupinda kwa chuchu au nipo. Dalili ya 10 ni mabadiliko ya muonekano wa ngozi ya matiti pamoja na uvimbe kwenye makwapa. Okay, tumeona dalili. Sasa tuangalie mambo ambayo yanaweza kupunguza hatari ya kuugua saratani ya matiti licha ya kuwa katika mazingira hatarishi kama tulizozitaja awali. Kwanza, usivute sigara wala kutumia tumbaku ya aina yoyote. Hakikisha unakaa maeneo ambayo hakuna moshi wa aina yoyote. Kula chakula chenye afya. Tumia zaidi nafaka na mboga mboga pamoja na vyakula visivyo na mafuta mengi. Kama mnakumbuka, tulisema kwamba unene kupita kiasi hukuweka katika hatari ya kupata saratani na magonjwa mengine kama vile presha. Kwa hiyo acha kutumia vyakula vyenye mafuta mengi na chocolate pia. Nyonyesha. Kunyonyesha kunapunguza hatari kwa mama kuugua saratani. Hakikisha watoto wako wanapata chanjo zote ambazo zinatolewa katika vituo vya afya. Epuka kuchomwa sana na miale ya jua au tumia mafuta yanayokinga dhidi ya miale ya jua, yani sunscreen. Punguza uchafu wa hewa ndani na nje ya nyumba. Jishughulishe kuupa mwili mazoezi. Punguza unywaji wa pombe. Na mwisho kabisa, jitahidi kufanyiwa ukaguzi wa mapema kutambua uwepo wa saratani. Pia kuna umuhimu wa kujichunguza mwenyewe mara kwa mara ili kuweza kugundua dalili mapema. Hiyo itakusaidia kuweza kugundua mabadiliko na kuweza kutafuta usaidizi wa haraka kabla tatizo halijawa kubwa. Asante sana kwa kuwa nami hadi mwisho wa kipindi chetu. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na kupata elimu zaidi, tembelea tovuti yetu www.wikielimu.com. Pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Hadi wakati mwingine, shukran.